Na hali ngumu ya maisha pamoja na migogoro ya kinyumbani ni baadhi ya changamoto zinazochangia pakubwa kuongezeka kwa visa hivyo. Chini ya kipindi cha miezi 4 kati ya mwezi Septemba na mwezi Disemba mwaka jana, mwaka 2024, zaidi ya wanaume 40 walijitoa uhai katika kaunti ya Vihiga. Kulingana na mhudumu katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Vihiga, Dan Kasiti, mili ya wanaume wengi wanaofikishwa katika makafani hayo kwa kujitoa uhai ni umri kati ya miaka 45 hadi 60.
Most of men wanakuwa suicide, wanafanya suicide na wanafanya kwa sababu pengine hawana mahali ambapo wanapata chakula cha kulisha familia. Wanafanya suicide. Suicide ni kujinyonga kwa sababu hawajaelewana kwa familia.
Na kawaida huwa tunasema a problem shared is half solved. Wanaume, they keep to themselves, wanakuwa reserved, na wakishakuwa reserved inafika level inatoka from stress inaingia to depression. Wakati imeingia to depression, severe depression, then suicidal thoughts zinaanza. Kama hajapata mtu mzuri wa kumshauri ama kuongea na yeye, ndio unakuta amejiondoa uhai.
Na kuanzia miaka 45 kwa wanaume kufikia 60 years, unapata ya kwamba hawa wanaume ndio wanajinyonga, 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 wanajinyonga. Na pia watoto tuko nao wachache, like last year September to kuanzia mwezi wa 9 kufika mwezi wa 12 tulikuwa na watu 40 wale ambao walikuwa wamefanya suicide katika Vihiga County.
Na wakazi na wafanyabiashara.